Fursa hii kuwakaribisha Watanzania, mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans kwenye mkutano huu mkubwa kabisa wa waandishi wa habari ambao unafanyika hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans Sports Club. Nianze kwa kuitambulisha meza kuu ambayo tuko nayo hapa. Napenda kutambua uwepo wa Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi, lakini pia tunaye makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji. Tunaye pia mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu yetu ya Young Africans Munir Said, lakini tunaye pia mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans Andre Mtine, na mwisho kabisa tunaye mkurugenzi wetu wa masuala ya sheria kaka yangu Simon Patrick. Chukue fursa hii kumkaribisha sasa mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans Mr. Andre Mtine, ambaye yeye atakuja kutufungulia mkutano wetu na kutueleza kwa nini tumekusanyika hapa asubuhi ya leo. Karibu sana.
Habari za asubuhi. President of Young Africans, Engineer Hersi Said, Vice President, Mr. Arafat Haji, Executive Committee Member, Mr. Munir Said, and my colleague, Director Legal, Simon Patrick, our media officer, Ali Kamwe, ladies and gentlemen, all protocols observed. Today is an important day from the perspective of Young Africans giving you information, which is the prerogative of the president of the club, and therefore, without further ado, let me request the president to please come forward so that he may share with you.
Asante sana CEO kwa kumkaribisha rais wa klabu yetu Young Africans kuzungumza. Lakini kabla rais wa Yanga hajazungumza, napenda pia kutambua uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai ambaye amejiunga na sisi hivi sasa. Sasa tumsikilize rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said.
Ndugu wanahabari, wageni waalikwa kwenye mkutano huu, assalamu alaikum. Habari za asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa nafasi aliyotupa na kibali chake cha kukutana hapa. Niwashukuru pia wanahabari na wageni wote ambao mmehudhuria mkutano huu. Nianze kwa kutambua uwepo wa makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji. Tambue pia uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji Munir Said. Tambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai. Nitambue pia uwepo wa CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, mkurugenzi wa sheria Simon Patrick, afisa habari wetu na msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, leo ni siku ya kihistoria sana ya klabu yetu ya Young Africans kuweza kutoa update au maendeleo ya mfumo wa mabadiliko wa klabu yetu, kwa lugha ya Kizungu wanaita transformation. Ni mradi ambao una historia ndefu na klabu yetu ya Young Africans. Ni mradi ambao unapaswa katika nafasi yake kuwa ndiyo kiungo kikubwa cha kuifanya klabu yetu kwenda kwenye mafanikio. Ndugu wanahabari, naomba mpay attention, baadaye naamini tutaruhusu pia nafasi ya kuuliza maswali machache, lakini pia tutatengeneza utaratibu wa kuwa na semina kwa ajili ya wanahabari maalum kabisa kutoa somo hili kubwa ambalo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kulifahamu. Leo nitapita kwenye maeneo muhimu sana ambayo klabu ya Young Africans imeafikia. Nitatoa historia ya transformation ya klabu yetu. Nitafika kwenye hatua ya kuonyesha wapi tumefika baada ya kupitisha mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu, na baada ya hapo nitatoa picha ya wapi tunapotaka kwenda na ikiwezekana kuonyesha direction ambayo tunataka kuifikia na tutaifikia kwa wakati gani. Kwa ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, tuweke hapa macho yetu na masikio ili kuweza kuifahamu vizuri transformation, na naamini imekuwa ni kiu cha Watanzania wapenda michezo, lakini pia wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kutaka kujua wapi transformation ya klabu ya Young Africans imefika. Ndugu wanahabari na Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari, klabu ya Young Africans ndiyo klabu kongwe katika taifa letu. Ina miaka 89 toka kuanzishwa kwake mwaka 1935, na kwa heshima hiyo ni klabu ambayo imepita katika safari ndefu, safari za milima na mabonde, na safari hiyo ya klabu yetu imeweza kutupa mafanikio makubwa. Klabu ya Young Africans yenye mafanikio katika taifa letu ikiwa ina hold makombe 29 ya ligi kuu, lakini pia ndiyo club ambayo ina idadi kubwa ya wanachama na mashabiki katika taifa letu. Kwa kusema hivyo, klabu hii inapaswa pia kwenda katika mfumo ambao unaweza ukaineemesha kuwa na idadi kubwa ya wanachama, kuwa na idadi kubwa ya mashabiki. Kunapaswa pia kuendana na mfumo ambao unaweza ukaifanya klabu ikanufaika na uwepo wa wanachama wake, uwepo wa mashabiki wake, uwepo wa wapenzi ambao wanajihusisha na klabu hii. Hivyo kama mnakumbuka, miaka ya 2016 mwenyekiti wetu na mfadhili wetu Yusuf Manji alifanya kazi kubwa ya kuipeleka timu yetu katika mafanikio, lakini akapata changamoto ambazo zilimpelekea kuwa mbali na klabu yetu. Kwa kazi kubwa aliyoifanya, kuto kuwepo kwake kulisababisha maafa makubwa na madhara makubwa katika maendeleo ya klabu yetu. Wanachama mtakuwa mashahidi, jitihada kubwa za kuijenga timu yetu zikawa zinafanyika kupitia mifumo ya kuchangishana na kuisupport timu yetu. Mifumo hiyo kwa sababu haikuwa rasmi sana, ikawa pia inasababisha club kutokufanya vizuri kwa sababu financially haikuwa katika nafasi nzuri ya kuendesha gharama zake. Kilichotokea sasa ni kwamba watu baadhi na wachache wakawa wanajitahidi kuchangia kwa ajili ya klabu yao, na pale sisi kama viongozi tulipata funzo kubwa la kwamba hakuna kitu muhimu kinachoweza kuiendesha club nje ya mfumo. Tunapaswa kuwa na mfumo imara utakaofanya klabu yetu iwe imara. Na hapo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla, alikuja na wazo la mfumo wa mabadiliko au transformation kwa kimombo. Transformation ni kitu gani? Transformation ni mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu, na ulikuwa ni mfumo ambao unatutoa kwenye uendeshaji wa klabu yetu wa kizamani ambao ndio huo ulikuwa una exist wakati huo, kuja kwenye mfumo wa kisasa. Na mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msolla na kamati yake ya utendaji ikamchagua Alex Mgongolwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko, lakini pia kulikuwa kuna wajumbe kadhaa ambao walikuwa ni sehemu ya mabadiliko hayo au ya kamati hiyo ya mabadiliko. Kamati hiyo ilipewa kazi ya kutafuta mfumo sahihi utakaoweza kuiendesha klabu yetu na kuifanya klabu yetu ifike katika mafanikio. Kamati ile ilifanya jitihada kubwa, na mimi nilikuwa ni sehemu ya ujumbe wa kamati ile, fanya kazi kubwa ya kutafuta elimu na taaluma ambayo ilifanya jitihada ya kutafuta matatizo, kuyafahamu matatizo ambayo yalikuwepo kwenye klabu yetu ikiwemo uendeshaji, na kutafuta solution kupitia kwa wataalamu hawa ambao ni La Liga. Wote tunafahamu La Liga ni taasisi au kampuni inayoendesha ligi kuu ya Spain, lakini inaendesha pia ligi daraja la kwanza la Spain ikiwa na jumla ya vilabu 42 katika profile yake.
So ilikuwa rahisi sisi kwetu kujifunza mifumo almost 42 ya vilabu vya Spain vinaendeshwaje, ikiwemo club namba 1 duniani Real Madrid ikiwa chini ya La Liga. Tulitamani pia kujua La Liga kupitia kwao Real Madrid inajiendeshaje, ili tuweze kujifunza vitu gani tunaweza kupata kutoka kwao. Lakini pia kulikuwa kuna mifumo ya vilabu vingine, kwa mfano Atletico Madrid ambayo ni mfumo unaomilikiwa pia na makampuni. Tutaka kujua La Liga kupitia kwao Atletico Madrid inajiendeshaje. Lakini Real Barcelona, klabu ambayo inajiendesha katika mfumo wa wanachama peke yake, inawezaje kuwa ni moja katika klabu bora duniani? Kitu gani ambacho wanakifanya ili wawe bora? So ndugu wanahabari, kamati ile kupitia consultation au ushauri wa La Liga tukajifunza mengi sana, na nitayagusia matatu ambayo yalikuwa ndiyo main agenda katika discussion yetu na ndiyo ambayo tunaweza tukayaita kama mabadiliko ya klabu yetu. Eneo la kwanza ambalo tuliweza kujifunza na tukalifikia mwisho wake ni eneo la umiliki wa klabu ya Young Africans. Nyuma, klabu ya Young Africans ilikuwa inamilikiwa na wanachama kwa 100%. Tukajifunza aina kadhaa za umiliki wa klabu. Aina ya kwanza ilikuwa ni Public Football Club, ambayo ni mfumo ambao Young Africans ilikuwa inauishi wa kuwa na wanachama wanaomiliki klabu yao kwa 100%. Lakini mfumo wa pili wa umiliki wa klabu ulikuwa ni mfumo wa private, kwamba klabu inamilikiwa binafsi, aidha katika mfumo wa mtu binafsi kumiliki klabu au taasisi binafsi kumiliki klabu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi inaitwa private football club. Lakini tukajifunza mfumo wa tatu ambao ni mixed model, ni mfumo mchanganyiko. Mfumo huo ni mfumo ambao unaruhusu asilimia fulani kumilikiwa na wanachama na asilimia fulani kumilikiwa na watu binafsi au taasisi binafsi au makampuni binafsi. Hivyo tutakwenda moja kwa moja kwenye findings zetu au maamuzi yetu au mapendekezo yetu, na baadaye akaja kuwa maamuzi. Klabu ya Young Africans kupitia kamati ilipendelea kuwa na mfumo mchanganyiko katika eneo la umiliki na ikawa imependekeza 51% zibaki kwa wanachama na 49% ziende kwa wawekezaji. Hivyo mfumo wetu wa umiliki wa klabu ya Young Africans uliopendekezwa na kamati ulikuwa ni mixed model ya 51 wanachama, 49 wawekezaji. Eneo la pili tulilokwenda kujifunza katika transformation yetu ni eneo la structure, yani mfumo wa uongozi wa klabu. Na hapa nitakuwa na details kidogo mpate kunielewa. Kwa sasa Young Africans ilivyo ina mfumo wa nguzo moja. Mfumo wa nguzo moja ni upi? Ni mfumo ambao juu kabisa katika renki ya juu ya club kuna AGM au mkutano mkuu wa wanachama, Annual General Meeting. Ndio mkutano wa juu kabisa wenye maamuzi. Lakini pembeni yake kuna baraza la wadhamini katika structure ya sasa Young Africans. Lakini chini yake kuna executive committee au kamati ya utendaji ambayo ina mwenyekiti kwa sasa wakati huo ambaye alikuwa Dr. Msola, ina makamu mwenyekiti ambaye ni kaka yetu Mwakalebela, lakini ilikuwa na wajumbe kadhaa wa kamati ya utendaji. Na chini ya ExCom au kamati ya utendaji kulikuwa kuna katibu mkuu ambaye ni General Secretary, na chini ya katibu mkuu kulikuwa kuna idara za club. So mfumo huu ulikuwa ni mfumo wa nguzo moja, one pillar. Kamati yetu baada ya kujifunza na kusema tunakwenda katika ownership inayoruhusu wawekezaji kuwepo, tukaamua kuja na mifumo yenye nguzo tatu. Tukasema nguzo yetu ya kwanza Young Africans ibaki kama ilivyo. Kwa hiyo maana yake kutakuwa kuna AGM, kutakuwa kuna trustees, kutakuwa kuna ExCom na General Secretary, na chini kutakuwa kuna idara. Hii nguzo hii isiathiriwe sana. Mabadiliko machache tutayafanya, na mabadiliko hayo nitayazungumza baadaye. Kwa hiyo nguzo ya kwanza Young Africans itabaki bila kuwa disturbed kwa kiwango kikubwa. Tukaitengeneza nguzo ya pili ambayo itakuwa katikati, ambayo nguzo hiyo ni mfumo wa kutengeneza kampuni mpya, kampuni itakayojengwa na kumilikiwa na klabu ya Young Africans, na kampuni hiyo itakuwa na 100% zinazomilikiwa na Young Africans, lakini kampuni hiyo itauza 49% za kwake kwenda kwa wawekezaji.
Kwa hiyo nguzo ya tatu sasa inakuja ni nguzo ya wawekezaji. So Young Africans katika mabadiliko yake itakuja kuwa na nguzo tatu. Ya kwanza ni Young Africans Sports Club, ya pili ni Young Africans Sports Club Company Limited na ya tatu ni wawekezaji. Tulifanya hivyo kuhakikisha kwamba tuna vehicle maalum au chombo maalum kitakachoweza kuwakutanisha Young Africans Sports Club na wawekezaji waje sehemu moja. Na hapo katikati kwenye kampuni tukasema kampuni hii kwa uanzilishi wake itaanzishwa na Young Africans na itamilikiwa 100% na Young Africans, lakini baadaye itauza asilimia 49 za kwake. Kwa hiyo itabakia 51 zinamilikiwa na Young Africans Sports Club na 49 zitamilikiwa na wawekezaji. Nabaki hapa katikati kwenye kampuni. Kampuni hiyo itaundwa na bodi ya watu 9. Watu 9 hao kwa kulinda maslahi ya Young Africans kama majority shareholder, Young Africans watatoa wawakilishi watano kuingia kwenye bodi, na wawekezaji watakaonunua asilimia 49 watatoa wajumbe wanne. Kwa hiyo tumelinda maslahi ya Young Africans kama majority shareholder kwa kuwa na wajumbe watano wanaoingia kwenye bodi. Lakini tukaenda mbali zaidi tukasema katika hao wajumbe watano wanaotoka Young Africans, mwenyekiti wa bodi atatoka Young Africans pia. Hiyo ni eneo la pili la kulinda maslahi ya klabu yetu. Mwenyekiti wa bodi ya kampuni mpya atatoka Young Africans. Na mapendekezo yalikuwa rais wa klabu ya Young Africans ambaye yupo katika nguzo ya kwanza atakuwa ni mtu wa kwanza kuingia kwenye bodi, na yeye akiwa kwa nafasi yake ya urais atakuwa mwenyekiti wa bodi. Na nitadefine hao wajumbe wengine wanne waliobaki wanatoka wapi. Wajumbe wanne waliobaki, mmoja anatoka kwenye nafasi ya trustees. Trustees au bodi ya wadhamini watamtoa mtu mmoja, sio kati yao. Narudia, sio kati yao wajumbe wa bodi ya wadhamini, wao watamtoa mjumbe mmoja nje yao. Ina maana trustee watampendekeza mtu na watamapprove mtu yule, atakuwa board member ambaye anatokana na approval ya trustees baada ya rais kujoin katika board. Mtu wa tatu atakayetoka klabu ya Young Africans au atakayetoka upande wa Young Africans Sports Club atakuwa ni katibu mkuu wa kuajiriwa. Kwa hiyo hapa katika ile hierarchy hatutakuwa tuna CEO pale chini, tulisema tuna katibu mkuu kwenye Young Africans Sports Club. Katibu mkuu ambaye ataajiriwa na Excom ya Yanga atakuwa ni mjumbe wa tatu kuingia kwenye bodi. Watakuwa wamebakia watu wawili. Watu hao wawili ambao wataingia kwenye bodi wanatokana na approval ya Excom ya club ya Young Africans. Narudia tena, na wao pia sio wajumbe wa Excom watakaoingia kwenye bodi, watakuwa ni wajumbe wawili watakaopendekezwa na kuwa approved na Excom kuingia kwenye bodi. So kutakuwa kuna watu watano wanaotoka Young Africans. Narudia tena, wa kwanza ni rais wa club kwa nafasi yake, wa pili katibu mkuu kwa kuajiriwa kwa nafasi yake, watatu ni mjumbe kutoka baraza la wadhamini, na wanne na watano ni wajumbe kutoka Excom watakaopitishwa na Excom. Hawa watakuwa ni watu watano watakaojenga bodi. Na kulinda interest ya Young Africans, mwenyekiti wa bodi atakuwa ni rais wa klabu ya Yanga.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.